That exist, and almost all our farmers have to utilize these opportunities. In a growing world today, which 3 billion people cannot afford a healthy diet, in the cause of nutritional well-being for humankind, we must transform our aquatic food system. Support its policy and legal framework, favor development of aquaculture. These are the very important area that all our three governments in Eastern Africa region has to take it into its highest importance.
This is the third EARAC conference. The first one was online, the second one was in Kenya, and then next year when we have our next conference, I'm really proud to say that it's not only a regional conference, but next year we'll have the World Conference in Uganda in June, and that will attract more than 2,000 people from the industry from across the world with more than 100 exhibitioners. That conference promises to put East Africa on the global map of aquaculture so that we can advance this industry quickly. We are facing a situation where there's less fish available to eat, and the only way we can supplement that shortage of fish is to produce more fish through aquaculture. So on that note, I would like to thank Tanzania, the government of Tanzania, all of the officials, and everybody that has made this conference possible for us, together with the funding from the European Union.
Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumzia swala la kupumzisha ziwa kama linavyofanyika kwenye ziwa Tanganyika. Vile vile ni wazo zuri. Kwa hiyo ila kinachotakiwa ni upatikanaji, ni utafiti kwanza ufanyike ili kuona lifungwe kwa muda gani na maeneo gani yafungwe au lifungwe ziwa zima, na vile vile sana sana ni kipindi gani ambacho tunatakiwa tuseme kifungwe ili samaki waweze kujirudia kwenye hali ya kawaida. Vile vile swala hili linahitajika elimu ya kutosha kwa wananchi na watu wote ambao wananufaika na haya mazao ya uvuvi kuelewa swala la ufungaji wa samaki sio kuadhibu raia, ni kwa ajili ya kuhakikisha kama uvuvi unakuwa endelevu na hawa raia wanaendelea kupata manufaa ya upatikanaji wa samaki, waweze kujiongezea kipato na kuendesha shughuli zao za maisha ya kila siku.
Duniani sasa hivi samaki wanaofugwa wanachangia karibia 50% ya upatikanaji wa samaki duniani. Kwa sisi bado tuko chini. Sasa tunapanda namna gani? Kwa wataalamu walikutana hapa tukajadiliana kwa kina na kwa undani kwamba tunaongeza vipi uzalishaji huo wa samaki. Na kwa upande wa Tanzania tumeangalia zaidi tunawezaje kutumia fursa kubwa tulionayo katika eneo letu kuzalisha samaki hususan kwa njia ya vizimba. Sasa moja ya changamoto ambazo zimeonekana ni kubwa ni upatikanaji wa vyakula na mbegu bora za samaki. Sasa wataalamu wamepata fursa ya kujadiliana na kuangalia tunatatuaje hizi changamoto kubwa. Kwanza tukianzia kwenye upande wa tafiti tumika, kwamba tunajipangaje kwenye utafiti, alafu kutokea hapo tunajipangaje kwenye uwekezaji, kwenye kukuza na kuongeza uwekezaji katika ufugaji wa samaki katika eneo zima la Afrika ya Mashariki. Alafu tukaenda mpaka kwenye kuangalia sasa tukishazalisha tunatumiaje ile soko kubwa tulilonalo sasa hivi. Tunafahamu kwamba kwenye miaka hivi karibuni nchi zingine zimeongezeka katika jumuiya hii, na hivyo maana yake kwamba soko limepanuka sasa.
Uhusishwaji wa sekta binafsi katika tasnia nzima ya ukuzaji viumbe maji imeonekana ni jambo la msingi sana ili hizi nchi tatu ziweze kuinuka kutoka hatua moja kwenda nyingine katika shughuli nzima ya ukuzaji viumbe maji. Na itambulike kabisa kwamba kwa sasa ukuzaji viumbe maji unachangia takriban asilimia 50 kwenda 51 ya samaki wengi ambao wanazalishwa duniani. Hata kwa Tanzania ni tuko kama kwenye asilimia 10 hivi. Lakini bado tuna nafasi sisi ya kusogea kutoka hii asilimia 10 kwenda mbele zaidi iwapo vitu ambavyo nimevitaja vitaweza kutiliwa mkazo, ikiwa ni pamoja na kushirikisha sekta binafsi katika swala zima la mnyororo wa thamani wa ufugaji wa viumbe maji, ikiwa ni pamoja na kupatikana kwa chakula ambayo imeonekana changamoto, ingawa kwa hili serikali inaendelea kulifanyia kazi kuhakikisha kutakuwa na upatikanaji wa chakula, upatikanaji wa mbegu bora za ufugaji wa samaki. Umeona wataalamu wameiongelea swala zima la genetics, jinsi gani tunaweza kuboresha mbegu ambazo za ufugaji wa samaki ambazo tunafuga kwa sasa.